Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine tena tumefika hapa katika kituo cha afya cha SMV kilichopo Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo mara kadhaa Kishki TV tumekuwa tukifika hapa kila ambapo tunapata taarifa kuhusiana na ile ofa ya watu 100 wajawazito ambao taasisi Al-Hikma Foundation katika mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya Al-Hikma Sheikh Nuruddin Kishki aliweza kutangaza hadharani ofa ya wajawazito 100 kusaidiwa kuja kujifungua bure hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV. Na tayari kwa taarifa ambazo Kishki TV tumekuwa tukikufahamisha, watoto watatu wameshazaliwa hapa, na hii leo tumekuja tena baada ya kupata taarifa kuna mtoto mwingine amezaliwa, maanake anakwenda kukamilisha idadi ya watoto wanne. Tutakwenda kuzungumza na mkunga ambaye ndio amezalisha mtoto huyo ambaye tumepata taarifa zake siku hii ya leo, lakini pia tutakwenda kumsikia mwenyewe mama mwenye mtoto ambaye amejifungua aweze kueleza vile ambavyo anajisikia hali yake, hali ya mtoto, lakini pia neno lake kwa taasisi Al-Hikma Foundation ambao wamekuwa na support kubwa kuhakikisha kwamba jambo lake lile limekamilishwa. Hivyo naomba tuungane pamoja tuweze kuzungumza na uweze kufahamu kile ambacho kimejiri hapa katika kituo hiki cha afya cha SMV. Karibu tuwe pamoja. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, tutakwenda kufahamu yale ambayo yamejiri katika siku hii ya leo. Na mtazamaji wa Kishki TV, kwa sasa tumepanda tena juu kuja kumuona mzazi ambaye tumepata taarifa hii leo amejifungua tayari, anakwenda kuongeza idadi ya watoto na kuwa wanne kama ambavyo nimekujuza awali. Na moja kwa moja tunaelekea katika chumba hichi ambacho ndio amefika tangu siku ya jana, ili tuweze kuzungumza naye tujue hali yake inaendeleaje na hali ya mtoto pia inaendeleaje na anasemaje kuhusu taasisi Al-Hikma Foundation ambao wametoa ofa hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mtumwa Saidi Omar, natokea Mwasonga Kigamboni. Nakuja kujifungua katika hospitali hii ya SMV baada ya kusikia taarifa kwamba Al-Hikma Foundation wametoa ofa ya kina mama kujifungua bure katika hospitali ya SMV. Nilipata taarifa hii kutoka kwa mwanafunzi wangu mmoja siku ya Jumanne ya tarehe 14 kama sikosei, 14. So muda wote nilikuwa sipata hii taarifa. Baada ya kusikia ile Jumanne nikafuatilia mpaka Alhamis nikapata jibu sahihi. Ijumaa nikaingia YouTube nikaangalia kile kipindi cha Kishki wakati anatembelea hapa, nikasikiza masharti yao. Ijumaa nikaagiza vile vielelezo ambavyo vilitakiwa. Mume wangu akaniletea, nikaja hapa nikajisajili mpaka Jumatano. Jumatano ndo nimepata uchungu, nimekuja hapa. Nashukuru alhamdulillah kuwajalia hawa wenzetu Waislamu wenzetu Al-Hikma Foundation kuweza kutupa nasi huduma kujifungua, tukapata stara kwa wanawake wenzetu, kwa sababu tumezoea kwenda hospitali za kawaida tukatibiwa tu na madaktari wa kiume, kitu ambacho si sheria katika Uislamu. Lakini nimefarijika sana kupata huduma hii alhamdulillah, Allah alipe khair inshallah. Huduma za SMV nimezifurahia, ni nzuri sana alhamdulillah. Sababu kilichonivutia zaidi ni kwamba wanawake wanashughulikiwa na wanawake wenzao. Alhamdulillah, kwa hili Allah kulipeni khair. Kwa hiyo natoa wito kwa kina mama wenzangu ambao wamesikia taarifa na tayari wako katika ujauzito, inshallah waje wajiandikishe. Almuhimu ni kufuata vile masharti ambayo wenyewe Al-Hikma wameyatoa ili nao waweze kupata hii huduma bila malipo inshallah. Wajue kwamba hili jambo ni la kweli. Mimi mwenyewe nimefanikiwa kupata hii huduma bure na nimejifungua kwa operation. Alhamdulillah, nashukuru Allah nimepata mtoto wa kiume. Mpaka sasa naendelea vizuri mimi na mtoto wangu, madaktari wanashughulikia vizuri alhamdulillah. Wanapishana kila wakati kuja kuleta huduma kwa mimi na kwa mtoto alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Naitwa Batuli Emedi Ponela, ni muuguzi mkunga wa kituo chetu cha SMV. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 nilimpokea mgonjwa Mtumwa Saidi Omari, miaka 43, akiwa na uchungu. Baada ya kumpima alikuwa yuko vizuri. Niliendelea naye akiwa labor ward mpaka alipofika asubuhi, bado uchungu ulikuwa unasuasua. Mapigo ya moyo ya mtoto yalibadilika na tukampeleka kufanyiwa operation. Baada ya kufanyiwa operation, Mtoto yuko vizuri. Mnamo saa 5 alijifungua mtoto wa kiume na sasa yuko vizuri, anaendelea vizuri.
Na mtazamaji wa Kishki TV, hivi ndivyo hali ilivyokuwa kuhusiana na ofa ambayo ilitolewa na taasisi ya Al-Hikma Foundation wajawazito 100. Hii leo kuna mama mjamzito mwingine ambaye aliletwa juzi na jana ameweza kujifungua kwa maelezo ya mkunga msaidizi kile ambacho amekieleza. Na kujifungua kwa mama huyu inakamilisha idadi ya watoto wanne mpaka sasa hivi katika zile ofa 100 zilizotangazwa na taasisi Al-Hikma Foundation katika mashindano makubwa ya Qur'an barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Kishki TV, kama bado ulikuwa unadhani kwamba ni maneno tu yalizungumzwa, lakini vitendo vinafanyika na tayari idadi imefika watoto wanne. Na kwa maelezo ya mwisho ambayo tuliongea pia tulipata habari kwamba tayari watu 30 wamejisajili. Maana yake ni kwamba bado kuna nafasi 70 zimesalia. Nafasi ni ya kwako mkazi wa Dar es Salaam, hasa wale ambao kwamba hawajiwezi, basi ni vyema wakaweza kuja kujisajili katika kituo hiki cha afya cha SMV hapa Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania, waweze kufuata taratibu na kisha waweze kuitumia hii nafasi. Uungwana siku zote ni kutumia nafasi ambayo inatolewa. Ndugu zetu wamefanya na sisi tunayo nafasi ya kuweza kuitika kwa wingi kuja kusaidiwa katika hili jambo ambalo ndugu zetu wamedhamiria. Kutoka hapa Kishki TV hatuna la ziada. Nyuma kamera alikuwa Ramadhani Komaji, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.